Kadri sekta ya vinywaji barani Afrika ikiendelea kukua kwa kasi, wadau mbalimbali wamekutana jijini Nairobi kujadili mustakabali wa sekta hiyo, wakielekeza mjadala wao katika matumizi ya teknolojia ya akili unde yaani AI, ubunifu wa bidhaa, uwekezaji na namna ya kujenga chapa zenye ushindani katika soko la kimataifa. Wadau hao pia wanasema ushirikiano kati ya serikali, sekta binafsi na wakulima ni muhimu katika kuhakikisha ukuaji endelevu wa sekta ya vinywaji barani Afrika. Ubunifu, teknolojia na uwekezaji vimetajwa kuwa nguzo muhimu zitakazoamua mwelekeo wa sekta ya vinywaji barani Afrika katika miaka ijayo.
Obviously, West Africa, obviously. And what I find interesting here that I wanted to highlight for you.
Katika kongamano la vinywaji maarufu kama The New Power Summit mwaka 2026 lililofanyika jijini Nairobi, viongozi wa sekta hiyo, wawekezaji, wabunifu wa bidhaa na wataalamu wa masoko wamejadili namna matumizi ya akili unde yanavyosaidia kampuni kuelewa mahitaji wa watumiaji, kutabiri mwenendo wa soko na kufanya maamuzi yanayoongeza ushindani wa kibiashara.
See what I will become in the future. And then the fourth here is the pillars of religion. In the West.
Akizungumza katika kongamano hilo, mwanzilishi wa kampuni ya vinywaji ya Drinkable, Tosin Balogun, alisema kuwa licha ya sekta ya vinywaji kuwa na uwezo mkubwa wa kukuza uchumi na kuzalisha ajira, bado changamoto kama upatikanaji mdogo wa mitaji pamoja na vikwazo vya kisheria vinaendelea kuathiri maendeleo ya sekta hiyo.
One of the barriers facing entrepreneurs when it comes to the beverage industry, one actually is the fact that there are lots of opportunities, but translating those opportunities into innovation that people can pay for, it actually has a lot of barriers to it. One of the barriers is capital, right? Quite a number of entrepreneurs that have brilliant ideas in the
I don't think I've got anything to add other than you got to get feet on the ground here. Young population, creative, community-based, which is one of the reasons that I'm interested in Kenya compared to more individualistic societies. And there's a lot of creativity here that's not getting tapped. And I think the young people could do with better.
Mbali na teknolojia, wadau hao wameangazia umuhimu wa kuwekeza katika bidhaa bunifu zinazokidhi mabadiliko ya ladha na mahitaji ya watumiaji. Efi Thiongo, mkuu wa masuala ya ubunifu wa EABL, amesema kuwa soko la vinywaji Afrika linaendelea kukumbatia uendelevu na ubunifu ili kukidhi mahitaji yanayobadilika ya watumiaji. Aliongeza kuwa wazalishaji wanaendelea kubuni bidhaa mpya ikiwemo vinywaji vyenye ladha mbalimbali na bidhaa nyingine bunifu zinazokidhi matarajio ya soko.
Opportunities in Africa are so many. If I always think about it, for me, it's a world of opportunities that is just waiting for us to go about and continue to harness for the growth of the business, the economy.
Putting in place the structures needed for us to create and sustain brands that are meaningful for the consumer. So that's everything from insight all the way to route to market. How do we ensure that our brands are rooted in deep cultural insights that our consumers resonate with?
This summit, what it means for me, kind of answered the other question as well. It creates a platform for individuals like myself to come and converse about other beverages that people might not be used to in Kenya.
Mkutano huu umehimiza ushirikiano kati ya wadau mbalimbali kama njia ya kufungua uwezo mkubwa wa sekta ya vinywaji Afrika na kuchochea ukuaji endelevu wa uchumi barani Afrika. Akida Kasi.